Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema na Baba utukufu, tunakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Ijumaa ya leo ambayo Mungu umeifanya kwa mapenzi yako ili Yehova tukaweze kukutumikia wewe. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu kutukirimia neema hii ya kipekee Bwana. Asante kwa jeshi lako la malaika watakatifu ambalo usiku mzima lilikuwa limetuatamia. Asante kwa jinsi ambavyo Baba umetufadhili kwa mkono wako wenye nguvu. Asante Mungu mkuu ambaye umetufunika kwa wema wako na fadhili zako kwa namna ya kipekee mno. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Mungu wetu na Baba yetu, majira haya mazuri unapenda kusema nasi neno lako la kinabii, tunakutukuza Mungu mwaminifu ambaye umeendelea kututia nguvu, umeendelea kutupigania, umeendelea kutuongezea imani, umeendelea Mungu kutushika kwa mkono wako. Tunakubariki Baba yetu na Mungu wetu kwa uaminifu wako huu mkuu na jinsi ambavyo umeendelea kutusaidia Bwana. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni, pokea sifa, heshima na utukufu kwa neema hii ya kipekee mno. Baba yangu, ninakushukuru kwa yote. Asante kwa ajili ya neema yako inayotenda kazi ndani yetu. Katika jina la Yesu, karibu sasa Bwana ukanene nasi. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Mpendwa mwana Mungu, ashukuriwe Mungu ambaye ameendelea kututia nguvu kupiga hatua katika mfululizo wa maombi yetu ya kinabii, na leo ikiwa ni siku yetu ya 19, kwa kweli tunamshukuru Mungu wa mbinguni ambaye anaendelea kututia nguvu, maana pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote, lakini kwa msaada wa Mungu tumeendelea kupiga hatua katika mfululizo wa maombi yetu haya. Mwishoni kabisa mwa mfululizo wa maombi yetu tutaenda kuwa na agano la kumtumikia Mungu. Lazima tuwe na commitment ya kumtumikia Mungu mwishoni mwa maombi yetu haya. Kwa hiyo unaweza ukaangalia, inawezekana miaka ya nyuma umekuwa huna commitment ya kumtumikia Mungu. Jiwekee malengo. Unapojiwekea malengo kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kuweka commitment ya kujitoa, kuweka agano, kuna namna ambavyo unatembea katika mwaka huku ukijitathmini. Kwa mazingira ambayo unaona kabisa kwamba hukuweza kufanikiwa, basi unajipanga upya. Si vizuri kwenda katika mwaka pasipokuwa na maono, pasipokuwa na malengo, pasipokuwa na mikakati. Ukiwa na malengo itakusaidia kuwa na mikakati ya namna ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo hebu panga muda wako vizuri. Mwishoni tutaenda kujifunza kwa habari ya kuweka agano na namna ambavyo tunaweza tukaweka agano la kumtumikia Mungu. Nadhani siku za mwisho mwisho kabisa tutajifunza jambo hili na tutaangalia kimsingi watu kadha wa kadha katika historia ya Biblia walioweka maagano mbele za Mungu na Mungu akawatumia. Kwa hiyo hebu tujiandae kwa ajili ya hilo. Lakini siku nzuri ya Ijumaa leo ninataka tukabebe maombi mawili muhimu katika siku njema leo. Ombi la kwanza ni ombi moja ambalo limegawanyika katika sehemu mbili muhimu. Ni ombi moja ambalo limegawanyika katika sehemu kuu mbili muhimu. Nataka twende tukamwombe Mungu neema. Neema ya maeneo mawili. Kwanza, neema ya kubeba gharama katika kumtumikia Mungu. Neema ya kubeba gharama katika kumtumikia Mungu. Lakini jambo la pili ni neema ya uvumilivu katika kumtumikia Mungu. Neema ya uvumilivu katika kumtumikia Mungu. Mathayo sura ya 10 mstari wa 32, mstari wa 22, samahani, anasema mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Mpendwa mwana Mungu, Wokovu uko katika hatua tatu muhimu. Hatua ya kwanza ya wokovu ni pale mtu anapomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mtu anapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Bwana Yesu anamfutia dhambi na Roho Mtakatifu anaingia ndani yake, na mtu anazaliwa mara ya pili, anakuwa amezaliwa mara ya pili. Na mtu anapozaliwa mara ya pili ana mchakato mrefu wa kuendelea kumtumikia Mungu katika maisha yake. Siku kwa siku anaokolewa kutoka kwenye hatari kadha wa kadha. Siku kwa siku Mungu anamwokoa. Paulo anazungumza kwa upana kidogo, anasema tumebeba chapa za Kristo kwenye miili yetu. Kila siku tunauawa, kila siku tunauawa. Yaani kila siku katika maisha yetu ya wokovu Bwana Yesu anatuokoa. Hiyo ni hatua ya pili ya wokovu katika mchakato wetu wa wokovu. Lakini mchakato wa mwisho kabisa, fezi ya mwisho kabisa ya mchakato wa wokovu ni pale siku ile ya mwisho tutakapookolewa, ambayo ni siku maalumu mno kwa wanadamu wote ambao aidha walimwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, au walimkataa Yesu asiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo tunataka twende tukaombe leo Mungu atupe neema ya kubeba gharama katika kumtumikia Mungu. Mpendwa mwana Mungu, kumtumikia Mungu ni gharama. Kumtumikia Mungu ni gharama, na ukimkuta mtu amesimama katika huduma, uelewe kwamba ni neema ya Mungu ambayo imembeba. Ni neema ya Mungu. Tusifikiri kwamba kwa akili zetu tunaweza. Hapana. Si jambo rahisi. Mpendwa mwana Mungu, kumtumikia Mungu sio jambo rahisi. Ni rahisi sana kubeza huduma za watu. Ni rahisi sana kumkuta mtumishi wa Mungu ana huduma, unaiona kama huduma haikui na kuanza kumbeza. Ni rahisi mno. Lakini ukitaka kuelewa ugumu wa huduma, anzisha huduma yako. Ndipo utakapokuwa na adabu na huduma. Huduma sio kitu rahisi, sio kitu kirahisi. Kazi ngumu, na watu wanapita kwenye michakato mingi sana ya hapa na pale, michakato ya kuanguka hapa na pale, michakato ya kukatishwa tamaa hapa na pale, michakato ya namna ya kutafuta namna nzuri ya kusimama hapa na pale. Kwa hiyo tusifikiri huduma ni kazi rahisi, haijawahi kuwa rahisi hata siku moja. Mungu amenipa neema ya kumtumikia Mungu na kuwa na uzoefu kwa miaka kadhaa. Ninaelewa ugumu wa huduma. Hakuna wakati nimeshawahi kuona huduma ikiwa rahisi, hapana, na haiwezi kuwa rahisi kwa sababu nyuma ya pazia adui yuko kazini akihakikisha kwamba unachokifanya kwa ajili ya Mungu hakitimii. Kwa hiyo hebu tumuombe Mungu neema ya kubeba gharama katika kumtumikia Mungu. Nilivyokuwa naanza somo, nilisema kwamba mwishoni mwa maombi yetu haya tutaenda kuweka agano la kumtumikia Mungu. Usifikiri ni jambo dogo unapoweka agano la kumtumikia Mungu. Nafikiri watu ambao wameweka maagano mbalimbali kwenye maisha yao wanaweza wakaelewa uzito wa maagano. Mtu ambaye ameoa au ameolewa anaelewa uzito wa agano, anaelewa uzito wa maagano jinsi ulivyo, anaelewa. Anaweza akawa ananielewa kidogo vizuri kuliko mtu ambaye haelewi hilo. Lakini mtu yeyote ambaye Mungu amekwisha kuwahi kumpa neema ya kufanya agano lolote kwenye maisha yake, anaweza akaelewa uzito wa agano. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kumtumikia Mungu na tunapoweka agano, kuna gharama kubwa sana ya katika kumtumikia Mungu. Katika kufanikiwa katika utumishi kuna gharama. Utakapoweka agano la kumtumikia Mungu mwaka 2023, iko gharama utapitia. Iko gharama utapitia. Ni kweli Bwana Yesu anasema kwamba ukitaka kujenga nyumba hakikisha umehesabu gharama. Kama unaweza kuijenga nyumba toka kwenye msingi mpaka kwenda kwenye kupaua. Na sehemu nyingine anasema Unapotaka kwenda kupigana vita, hebu kaa chini kwanza, tathmini kama unaweza ukapambana au ukakabiliana na nguvu ya adui unaenda kukutana naye. Sasa mimi nikutie moyo katika jina la Yesu. Usiogope kuweka agano. Usiogope kuweka agano la kumtumikia Mungu kwenye maisha yako. Usiogope. Kwa nini nasema usiogope? Kwa sababu tunapoenda kumtumikia Mungu hatuendi peke yetu. By the way, tuelewe hii kazi ya Mungu sio ya kwetu bwana. Hii ni kazi ya Mungu mwenyewe. Yeye ndiye ameahidi yuko pamoja nasi. Yeye ndiye ameahidi ya kwamba tujapopita katika maji mengi hayatatugarikisha. Yeye ndiye ametuahidi ya kwamba tujapopita katika mwali wa moto hatutateketea. Kwa hiyo yeye amekwisha kutuahidi ushindi, na anasema tunashinda zaidi ya kushinda. Kwa kama Mungu wetu ambaye ni mshindi hakukubali kushindwa na kaburi, hakukubali kushindwa na msalaba, atashindaje kutushindia sisi? Hawezi akashindwa kutushindia. Kwa hakika Mungu anaweza kutushindia katika vita hii ambayo tutakabiliana nayo katika kumtumikia yeye mwakani, kama atatupa neema ya kwenda kumtumikia yeye. Katika Mathayo sura 16 mstari wa 24 mpaka wa 27, Biblia inasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mpendwa mwana wa Mungu, ninaomba neema ya Mungu kwa kweli. Hizi tunapo approach katika mwisho wa mwaka huu, Mungu akakulipe sawa sawa na matendo yako kwa kadiri ya utumishi ambao umemtumikia Mungu katika mwaka huu. Kwa hiyo na mwakani pia Mungu ataenda kukulipa. Sikiliza, Mungu ataenda kukulipa ndugu. Biblia inasema kwamba utumishi wetu una ijara, una malipo. Hatuwezi tukamtumikia Mungu alafu ashindwe kutulipa. Lakini hilo sio jambo la msingi sana. Nalotaka kusema ni hapa ya kwamba tunataka tukamwombe Mungu neema ya kubeba gharama katika kumtumikia Mungu. Ninaiona 2023 ambayo tunahitaji kubeba gharama. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amedhamiria kututoa utukufu kwenda utukufu. Amedhamiria kututoa neema kwenda neema. Amedhamiria kututoa imani kwenda imani. Amedhamiria kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Siku zote Mungu anapotupa neema ku advance kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kuna gharama. Siku zote kuna gharama ambayo huwa Mungu anatupa kuingia tunapokuwa tunavuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kuna gharama ndani yake. Kwa hiyo ni lazima ulijue hili ili uweze kuona namna ambavyo tunaweza tukalibeba kwenye maisha yetu. Kuna gharama katika kumtumikia Mungu katika mwaka mzima. Kuna gharama ndugu, kuna gharama, iko gharama. Na wakati mwingine Bwana Yesu anazungumza gharama kwa lugha ngumu kweli kweli. Angalia kwenye Luka sura ya 14 mstari wa 25 mpaka 35. Anasema kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa mstari huo tu, mpendwa mwana wa Mungu, unaweza ukaelewa kwamba kumtumikia Mungu ni gharama kubwa sana. Kuwa na nguvu za Mungu mwaka 2023 kwenye maisha yako ni gharama kubwa. Kuwa na mafunuo katika kumtumikia Mungu mwaka 2023 ni gharama ndugu. Kutembea na Mungu kwa neema kwenye utumishi ambao Mungu ameweka ndani yako mwaka 2023 ni gharama. Kwa lazima tuende mbele za Mungu tukamwambia Mungu, tunaomba neema ya kubeba gharama katika kukutumikia wewe. Watu wengi ambao hawakuweza kubeba gharama katika kumtumikia Mungu ndio hao huwa wanarudi nyuma. Wanasema kwa namna hii mimi siwezi. Nishawahi kutana na kijana mmoja ambaye alipita kwenye changamoto kadha wa kadha katika utumishi. Kamsikia kwa kinywa changu anasema, kwa namna hii Siwezi tena kuendelea na wokovu kwa sababu ya mambo magumu ambayo alikuwa anayapitia. Katika jina la Yesu ninakuombea neema usifikie hatua hiyo ya kukata tamaa katika kumtumikia Mungu. Ninakuombea neema. Sasa haijalishi, inawezekana hata sasa ninavyoongea na wewe, inawezekana kabisa umepita kwenye wakati mgumu wa kukata tamaa. Inawezekana umepita kwenye wakati wa kukatishwa tamaa. Inawezekana kuna mambo ambayo umeyapitia. Kwa kweli hayo mambo yamekuwa ni magumu. Lazima ndugu tukubali kuna mambo magumu kibinadamu ambayo yanaweza katurudisha nyuma, yanaweza katukatisha tamaa, yanaweza katufanya kuanguka, yanaweza katufanya tushindwe kusonga mbele. Mungu amenituma kwako asubuhi ya leo. Mungu amenituma kwako mpendwa mwana Mungu, anatamani kukuinua tena kwa upya. Leo kwenye siku yetu ya 19 mfululizo wa maombi yetu haya, Mungu anatamani kukuinua kwa upya tena. Bwana anatamani kukuinua kwa upya tena, akupe kusonga mbele tena mpendwa, akupe kusonga mbele. Na hivyo inahitajika neema katika kumtumikia Mungu. Mstari wa 27 anasema, mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hawezi. Anasema maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama? Anazungumza vitu kama hivyo, mpendwa mwana Mungu. Ndipo unaweza ukaona ya kwamba kumtumikia Mungu ni gharama. Kutembea na Mungu, kuwa na urafiki na Mungu ni gharama. Ni gharama. Nitakueleza gharama mojawapo tu ndogo. Nitakueleza gharama ya mojawapo tu ndogo katika utumishi. Kama unatamani kuona Mungu akikutumia kwenye eneo lolote la huduma, moja ya gharama ni muda wako wa faragha pamoja na yeye. Muda wako binafsi wa faragha pamoja naye. Kwa sababu kuna mambo Mungu anahitaji kukujulisha. Kuna mambo Mungu anahitaji kukuelekeza. Ni lazima uwe na faragha. Lazima uwe na muda wako binafsi wa kukaa na Mungu. Mkae wawili, aweze kukuelekeza. Aweze kukueleza, mtumishi wangu, hili ninahitaji likae hivi, hili ninahitaji likae hivi. Kwa hiyo wakati mwingine ni lazima ujiachishe mambo mengine uweze kukaa peke yako. Na hapo ndipo utakapoelewa sasa hili neno Bwana Yesu analosema kwamba mtu asipojikana mwenyewe, asipomwacha mke wake, watoto wake, sijui nani zake, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Ndugu, kuna mazingira utamwacha mke wako, utafute faragha ya kuwa na Mungu peke yako. Kuna wakati utamwacha mume wako, uwe na faragha na Mungu wako. Kuna wakati utawacha watoto wako, uweze kuwa na faragha na Mungu wako. Kuna wakati utawacha rafiki zako wa karibu. Kuna wakati utaacha mambo ya muhimu kabisa kibinadamu ili uwe na faragha na Mungu aweze kukusemesha mambo ya kimbingu. Sikiliza ndugu, kutembea na Mungu haijawahi kuwa kitu kirahisi. Haijawahi kuwa jambo rahisi mpendwa. Ni gharama, ni gharama. Nimekueleza gharama ndogo tu kati ya vitu vichache ambavyo tunahitaji kuingia gharama katika kumtumikia Mungu. Sasa moja la ombi ambalo ninataka tutembee nalo leo, pamoja na maombi mengine. Tumekuwa na maombi makuu ya msingi sana. Ombi moja tumekuwa tukiomba rehema mbele za Mungu kwa jinsi ambavyo hatujamtumikia Mungu kwa uaminifu katika mwaka huu. Lakini ombi la pili tumekuwa tukitumia nafasi hii pia kumshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ametembea na sisi kwenye mazingira mbalimbali. Wakati mwingine tumetembea kwenye mazingira magumu yenye changamoto nyingi tu, lakini tumemwona Bwana akitusaidia. Kwa hiyo kupitia maombi haya unaweza ukaongezea pia na mahitaji yako sasa binafsi. Unaweza ukaongezea na mahitaji yako binafsi ambayo unatamani Mungu akakutendee. Kwa hiyo unaweza ukaongezea hapo, lakini jambo lingine ambalo ningependa kuliongezea ni hili ombi ambalo ninataka tutembee nao leo. Tukamwambie Mungu atupe neema, atupe neema ya kuweza kubeba gharama katika kumtumikia Mungu. Na yamkini kabla sijaenda kuongoza maombi ya leo, ningependa kuomba na mtu ambaye anatamani kutengeneza mahusiano yake na Bwana Yesu. Inawezekana katika mwaka huu, miezi hii 11 iliyopita, tunapoendelea kumtumikia Mungu leo ikiwa ni siku yetu ya pili ya mwaka huu 2000, amini ya mwezi huu wa 12, inawezekana kuna mtu ambaye alianguka huko nyuma katika kumtumikia Mungu na anataka kutengeneza na Bwana. Ningependa kwanza kuomba na mtu wa namna hiyo kabla sijaenda kukuongoza kwenye maombi maalumu ya neema ya kubeba gharama katika kumtumikia Mungu. Kama yuko mtu, hebu sema nami maungamo haya. Sema, e Bwana Yesu, nimesikia neno lako, mimi ni mwenye dhambi, Ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo ninatubu mbele zako. Ninaomba Bwana unihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala. Ninatamani nikutumikie kwa uaminifu katika mwezi huu wa 12, lakini pia na mwakani natamani nikutumikie kwa uaminifu. Ee Bwana Yesu, nenda pamoja nami kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Subiri, twende tukaombe pamoja. Twende tukaombe pamoja, mpendwa mwana wa Mungu. Ombi letu la kwanza ambalo tutaenda kuomba, hebu twende mbele za Mungu kwa ajili ya maombi ya rehema na utakaso. Halafu nitakuongoza kwa habari ya ombi la neema ya kubeba gharama katika kumtumikia Mungu. Kwa pamoja, hebu twende mbele za Mungu. Hebu sema, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unirehemu kwa damu yako takatifu, kwa kila wazo, kwa kila neno, kwa kila tendo nililosimama kinyume na mapenzi yako. Bwana, ninaomba unirehemu. Karibu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Hebu twende sasa mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, utukuzwe Mungu, wewe unayetuwazia mawazo yaliyo mema. Utukuzwe Mungu, wewe ambaye unatupenda kwa upendo wa upeo. Utukuzwe Mungu, wewe ambaye umetufanya kuwa hivi tulivyo. Utukuzwe Mungu, wewe ambaye umetuamsha leo kwamba twende tukakutumikie. Baba, ninaomba ututakase kwa damu yako ya thamani. Tukisema kwamba hatuna dhambi tujidanganye wenyewe, wala kweli yako haimo ndani mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, wewe ni Mungu mwaminifu mno na wa haki, unatusamehe na kutusafisha na udhalimu wote. Basi ninaomba neema yako Mungu asubuhi ya leo, tuoshe na kututakasa kwa damu yako ya thamani katika roho, nafsi na miili yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndipo sasa Mungu tunakuja mbele zako. Neno lako linasema kwamba ikiwa damu ya mbuzi na ya mafahari na majivu ya ndama ya ng'ombe ambao watu wa Agano la Kale walinyunyuziwa viliweza kuwatakasa hata wakaweza kukuabudu Mungu, je, si zaidi sana damu yako mwana kondoo? Hakika Mungu inaweza kutusafisha na kututakasa tuweze kutumikia Mungu mkuu. Nami ninaomba neema yako Baba asubuhi ya leo. Mungu, tunaomba neema kwa ajili ya kubeba gharama katika kukutumikia wewe. Tunaomba neema Mungu ya kubeba gharama katika kulitumikia kusudi lako. Mwezi huu wa 12 tunapoendelea kusonga mbele kutumikia wewe, lakini pia mwakani utakapotupa neema kutumikia wewe Mungu, tunaomba neema ya kukutumikia. Tunaomba neema ya kubeba gharama, maana iko gharama Bwana, iko gharama mbele yetu, iko gharama katika kutembea na wewe Mungu, iko gharama Baba. Nasi tunaomba neema Mungu ya kubeba gharama hiyo. Tunaomba neema Bwana. Katika Yohana 15 mstari wa 5, Kristo unasema mwenyewe ya kwamba pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote, na kwa hakika Mungu hatuwezi neno lolote. Nami ninanyenyekea mikononi mwako, ninaomba neema Mungu wangu, pamoja na baba huyu, pamoja na mama huyu, tunaomba neema ya kubeba gharama katika utumishi wetu unaotupa katika mwezi wa 12 na katika mwaka ujao. Mungu, tunaomba neema ya kubeba gharama katika jina la Yesu Kristo. Mtie moyo ndugu yangu huyu ambaye alikata tamaa katika kusonga mbele kwenye wokovu kwa sababu ya mambo magumu, kwa sababu ya kurudishwa nyuma, kwa sababu ya kukatishwa tamaa. Mungu wangu na Baba yangu, ninamwombea neema tena ya kusonga mbele. Ninaipinga roho ya kukata tamaa kwa sababu haitoki kwako. Neno lako linasema imetupasa kukuomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Katika jina la Yesu Kristo, ninaikataa roho ya kukata tamaa, ninaipinga roho ya kukata tamaa kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Ninaipinga kwa damu Yesu, ninaipinga kwa damu Yesu, ninaipinga kwa damu Yesu, ninaipinga roho ya kukata tamaa, ninaipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaipinga Mungu wangu na Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu wangu aliye hai utupe neema ya kupiga hatua katika kulitumikia kusudi lako katika mwaka ujao katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunaomba neema kubeba gharama, utusaidie Roho Mtakatifu, na neema yako Mungu isitupungukie. Baba, tunakutukuza kwa kuwa ni Mungu mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Utukufu, heshima na adhama Baba vikurudie wewe, Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema. Asante kwa ajili ya Ijumaa ya leo, siku yetu ya 19 ya mfululizo wa maombi yetu haya. Bwana, hata sasa wewe ni Ebeneza. Tumeuona mkono wako wenye nguvu ukitutia nguvu. Nami ninaomba kwa ajili ya baba huyu, ninaomba pia kwa ajili ya mama huyu, ninaomba kwa ajili ya kijana huyu wa kike na wa kiume. Ninamwombea neema Bwana siku hii ya 19 tunapoendelea kusonga mbele. Ninamwombea neema Mungu ya kusonga mbele. Ninamwombea neema kujazwa na Roho yako Mtakatifu. Ninamwombea neema kujazwa na nguvu zako mahali popote alipo. Ninaomba Roho wa Bwana umshukie mtoto wako huyu. Ninaomba Roho wa Bwana umshukie mjoli wako huyu. Ninaomba Roho wa Bwana umtie nguvu mjoli wako huyu katika jina la Yesu Kristo, asikate tamaa tena. Lakini siku ya 19 mfululizo wa maombi yetu haya, Baba, ninaomba ukapate kumtia nguvu. Muinue Bwana, mpe imani kwa upya, mpe nguvu kwa upya, mpe Mungu kwa jina la Yesu, na neema yako Mungu ikatembea pamoja nasi. Kwa pamoja Baba, ninaomba ukatushike mkono, utupe neema tena kusonga mbele na kupiga hatua kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wangu ninaomba, amen. Pendwa, mwana Mungu, nikutakie baraka za Mungu siku ya 19 mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii. Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu asikupungukie. Bwana wa rehema akawe juu yako. Ninakuombea baraka zote. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. 0758 443873. Mungu aliye hai akubariki.